Serikali ya Kasongo haiheshimu hata sheria. Hii ni court order. Hii ni court order. Hii hapa ni court order kusema watu wa Gikomba wasibomolewe manyumba yao na mahali ya biashara, lakini Ruto akaleta usiku wa manane mabuldoza na kuharibu mali ya umma. Sasa tumeambia ma MCA wetu, akiwepo MCA wenu hapa, ninamshukuru. Sikiza hawa ma MCA. Sasa Kasongo ameamua ataenda kuongea na ma MCA wa Nairobi pamoja na gavana yao, awaambie, naomba munisikilize nyinyi, kila MCA nitamwekea lami kwa wodi yake kilomita 1, na hiyo kilomita 1 inajumulishwa kama shilingi milioni 60, 60 million. Sema 60 million. Alafu Kasongo na gavana wakaambia ma MCA, ili mshikane na sisi tubomoe Gikomba tuende kila mahali, nyinyi katika hiyo kilomita 1 60 million, 10% mtachukua muweke mfuko. 10% ya 60 million ni milioni ngapi? Milioni 6. Kwa hivyo hii ni serikali ya ajabu, inaunga hata viongozi. Tumeamrisha ma MCA wetu hasa hapa kuna Bwana Kaende ambaye ni deputy majority leader, anawakilisha upande wa Kibera, upande wa Lang'ata, na hapa kuna mheshimiwa nani? Huyu ni Isabella. Wewe simama hapo kwa huyu amebomolewa, huyu amebomolewa na asema popote le mbali. Mnamuona huyo amebomolewa tayari, na yeye alikuwa amewekwa kwa serikali ya Kasongo na waziri wa Ndai akasema charity begins at home. Mimi potelea mbali mambo ya serikali ya Kasongo, mimi nitasimama na watu wetu. Tumpigie Isabella makofi. Yeye akanitumia message ambayo tunalia, njoo mjaribu mtuokoe. Kwa hivyo ni uni tupu, ni wizi mtupu. Hata serikali ya Marekani leo imesema haiwezi kufanya biashara na hii serikali ya Ruto. Kwa hivyo ni wizi. Huku tunaelewa umuhimu wa Nairobi River, tunaelewa sana, tunaelewa sana, na lazima tuhakikishe ilikuwa imekubaliwa makubaliano kwamba kutoka kwa mto mwenyewe iwe 7 meters, alafu ikaje ikawa 30 meters. Je, kutoka pale kufika kule ni mita ngapi? Ni uharibifu, sio uharibifu? Kwa hivyo wangapi wako tayari kupeleka Kasongo nyumbani? Harambee! Hata mimi nitawapa Wiper. Nikisema Wiper, sema komboa Kenya. Wiper! Nyinyi mko tayari kukomboa nchi yenu? Hii sio demokrasia, hii si Singapore, hii ni unyang'anyi wa Bwana Ruto. Mnyang'anyi aende asiende? Wanyang'anyi waende wasiende? Asanteni sana, tutarudi kwa mahakama na tuko pamoja nanyi. Vijana, chukueni kadi huu mwezi huu. Wangapi wako tayari kuchukua hiyo kadi? Kwa sababu kumbukeni, Ruto alisema mkiandamana ati mpigwe risasi kwa miguu. Alisema hakusema? Sasa vijana wa Kenya pamoja na babu zao na baba zao na mama zao wamesema, sababu wewe Ruto unataka watoto wapigwe kwa kufuata katiba yetu, wao watakupiga risasi moja ya kukumaliza kabisa kwa debe mwaka ujao. Wangapi wako tayari kumpiga Ruto risasi moja? Aende asiende? Asanteni. Ngoja. Yeah, thank you. Thank you.
Tuko na kiongozi wetu, the Honorable Eugene Wamalwa.
Gikomba hoye! Harambee! Harambee!
Muko one term? Muko kadi? Mimi Wamalwa niko kadi. Je, nyinyi? Gikomba mko kadi? Nairobi mko kadi? Kama mko kadi sema Ruto one term, one term, one term, one term. Aende asiende? Mbomoaji wa Gikomba aende asiende? Yule ananyanyasa wanabiashara aende asiende? Yule anaua Gen Z wetu aende asiende? Mimi Eugene Wamalwa ni mwanasheria. Mimi nimekuwa waziri wa haki na masuala ya katiba. Huyu Kalonzo yeye ni wakili tena ni senior counsel. Pale nyuma tuko na JB Muturi, amekuwa mkuu wa sheria, Attorney General. Tuko na kijana wetu Ndegwa Njiru, yeye ni wakili wa kimataifa. Tumekuja Gikomba leo kuambia Bwana Ruto, Kasongo na serikali yake, wao wanasema mnyonge hana haki, ati yule mnyonge wa Gikomba hana haki. Sisi tuko hapa kusema hata mnyonge ako na nini? Haki. Muna haki au muna haki? Tuko hapa kutetea haki yenu, watu wa Gikomba, watu wa Nairobi. Mufanye kazi yenu kwa bidii vile huwa mnafanya, bila mtu yeyote kuwanyanyasa ama kuwabomolea. Sawa sawa. Sheria ya Kenya inasema wewe mwananchi ndio mwenye nchi hii. Yeyote anayekuja kukusongesha wewe lazima aheshimu ile sheria. Sheria ya mito inasema 30 meters. Yaani inatakiwa kwanza mita 7 huku, mita 7 kule. Hawa jamaa wamesongesha, nasikia wamefika 60 meters. Kweli si kweli? Hivyo wamevunja sheria, na sisi tumeenda mahakamani, tuko na court order. Tunaambia Bwana Ruto, respect court orders, wacha kunyanyasa watu wa Gikomba. Sawa sawa. Wiki ijayo tuko tunarudi mahakamani tena kuzuia huu ubomoaji na kuhakikisha compensation kwa wanabiashara wa Gikomba. Mtatuunga mkono? Sisi hatupingi maendeleo na soko nzuri kujengwa, lakini tunapinga ukiukaji wa haki za kibinadamu, unyanyasaji wa watu wanyonge, watu wa chini, mama mboga, wewe bodaboda, wewe hustler. Ruto alisema bottom up, pesa mfukoni. Kuna pesa mfuko wenu? Aliweka pesa mfuko wenu? Si hapo mnakuja kutafuta pesa? Si mnakuja kutafuta unga? Badala ya kuweka pesa mfuko wenu, hakuambia ni mfuko wa nani. Pesa yote sasa inaingia mfuko wa Kasongo. Leo Amerika imesema hawafanyi biashara na Kenya sababu ya ufisadi. Kenya has been listed as the home of corruption. Kenya has become the hotbed of graft. Na sisi tunasema wafisadi waende wasiende? Waende wasiende jamani? Muko kadi jamani? Mtatuunga mkono tuunde serikali? Ile serikali tutaunda na Kalonzo na Gachagua na huyu JB na Matiang'i na Karua, itakuwa serikali ya haki kwa kila Mkenya. Harambee! Harambee! Asante.